Kwa taarifa za kuaminika kutoka vyanzo vya kuaminika ni kwamba NASR NABI ambaye alishakufundisha katika klabu ya Yanga na amefanya makubwa katika klabu ya Yanga na kuifanya Yanga kuwa bora hadi hivi sasa tunavyoiona Yanga, yes, tunaweza kusema kwamba imepita katika mikono ya NASR NABI. Sasa kutoka vyanzo vya kuaminika ni kwamba kuna taarifa ambazo zinasambaa ni kwamba NASR NABI atachukua mikoba au atalisi mikoba ya BENCHIKA baada ya BENCHIKA kumalizana na klabu ya Simba, na ni kwamba basi NASR NABI atatua Msimbazi kwa ajili ya kuifua au kwa ajili ya kuifundisha klabu ya Simba ili kufikia katika level au kufikia malengo ya klabu ambayo inahitaji. Na ni kwamba mazungumzo ya NASR NABI pamoja na uongozi wa klabu ya Simba inaaminika kwamba au inasemekana kwamba ulikuwa wa muda mrefu kidogo, kutokana na NASR NABI alisema kwamba hawezi kuja Tanzania kutokana na tayari ameshawahi kufundisha moja klabu hapa Tanzania, nazungumzia Young Africans, na ni kwamba hawezi tena kurudi Tanzania kwa ajili ya kutafuta changamoto au kurudi tena kwa ajili ya changamoto mpya katika klabu ambayo ni ya Simba Sport. Na ni kwamba kwa kile ambacho klabu ya Simba imemoff au imempa uhuru mkubwa NASR NABI ni kutokana na kumpa uhuru wa kutosha kwa kile ambacho atakachokuwa anakihitaji kukifanya, hususan katika masuala mazima ya kifamilia pamoja na masuala mazima ya maslahi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho wamempa au wamemofa NASR NABI kwamba endapo ataifundisha klabu ya Simba basi watamofa mshahara wote ambao watauhitaji na kuwa huru kwa mambo yake ambayo yatakuwa ya kifamilia au mambo ya kibinafsi ambapo anapokuwa anahitaji kuyafanya, na muda huo anapokuwa na majukumu ya kuifundisha klabu, kwa hiyo atakuwa na uhuru wa kufanya kingine nje ya klabu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho wamemuofa NASR NABI, nazungumzia uongozi wa Simba au klabu ya Simba imemuofa kitu hicho, na ndicho kitu ambacho kilimpelekea NASR NABI kuona ni mkakati mzuri au ni project nzuri ya klabu ya Simba kwa hiki ambacho itakachomuofa. Kwa hiyo akaona ni vyema na si vizuri kuikataa ofa hiyo, kwa sababu ni ofa ambayo ni nzuri kwake na ina tija au ina manufaa makubwa kwake, na pia itamfanya kuwa comfortable pale anapoifundisha klabu. Yani ina maana kwamba hatakuwa na kitu ambacho kitakuwa kina mbana au kitakuwa ambacho kina mlimiti kipindi anapokuwa anaifundisha klabu ya Simba baada ya kusaini mkataba na klabu ya Simba. Kwa hiyo NASR NABI, kutokana na vyanzo ambazo vinaaminika ni kwamba hivi sasa ambacho kinasubiriwa ni kutangazwa rasmi kwamba ndiye kocha mpya wa klabu ya Simba baada ya BENCHIKA kumalizana au BENCHIKA kumalizana na klabu ya Simba na kiasi kwamba kilichopelekea kwamba klabu ya Simba kukosa kocha ambaye ni rasmi wa kufundisha klabu, na badala yake yupo ambaye alokaimu nafasi hiyo, namzungumzia kocha ambaye ameonekana kuwa na taswira nzuri, ameonekana kuwa na matokeo mazuri toka apewe klabu hiyo na BENCHIKA, au kuachiwa mikoba na BENCHIKA kwa ajili ya kukaimu kwa muda mfupi kabla ya kocha mpya kutangazwa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa NASR NABI tunavyojua ni kocha mzuri, ni kocha mwenye maono mazuri ya klabu, ni kocha ambaye anajua kutrain, ni moja ya kocha ambaye anaweza akafanya wachezaji wakawa na motisha pindi wanapokuwa uwanjani, wakapambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wanapata ushindi ambao utaisaidia klabu na kuwaweka sehemu nzuri pale ambapo wanahitaji kupafikia. Kwa hiyo kwa NASR NABI naweza kusema kwamba huenda kwa project ambayo Simba ameona kwamba itakuwa nzuri ili kuhakikisha kwamba klabu inafika mbali, huenda ikainufaisha klabu, kwa sababu NASR NABI ni kocha ambaye ana uzoefu wa kutosha, ni kocha ambaye anaweza akapewa timu ambayo ikawa mbovu kabisa, lakini akaitengeneza ikawa katika fomu nzuri na kuhakikisha kwamba anawapa motisha wachezaji na kuwajengea urafiki kiasi kwamba wachezaji watapambana.